Kufutwa kwa sheria ya uwakala wa meli Tanzania sura ya 415 na kutungwa kwa sheria mpya ya udhibiti wa usafiri majini Tanzania.
ZMA na TASAC tutaweza kuhakikisha kwamba meli zinazofanya kazi katika maji yetu zinafuata kanuni, sheria, miongozo na taratibu zote za uendeshaji kwa mujibu wa vigezo vya kimataifa.
Kupendekezwa kwa mamlaka hiyo nchini kutatekeleza mikakati madhubuti ya kukuza sekta ya usafiri majini kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar pamoja na wadau.
Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi na mashirikiano mazuri tuliokuwa nayo kwa muda mrefu na ambayo tunaendelea nayo hadi hivi sasa.
Ushirikishwaji wadau ni eneo muhimu sana, na kwa sababu hiyo tumekuwa na vikao kadhaa kwa ajili ya ushirikishwaji wa wadau, na hili ni eneo la kisera ambalo mchakato huu wa ushirikishaji wa wadau umekuwa ukisimamiwa kwa karibu na wizara.
Mchakato huo ni sehemu ya serikali kupitia mamlaka zake za udhibiti na zinaendelea kutimiza wajibu wake kwa Shirika la Bahari Duniani IMO, ambalo inatoa fursa ya kulinda mazingira na usalama wa bahari. Salma Amor, FP Media.